Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. This is the Ivano TV. Guys, hii picha yenye mnaona hapa ni ya Ndiangui Kinyagia, ameweza kupatikana siku ya leo na ako pale Milimani Law Courts. Na according to the statement released, amesema ya kwamba yeye hakukuwa ameabductiwa. Ukiangalia pale kwa Wahome, anaitangwa Wahome nani? Amesema ya kwamba ndio DCI walienda kwa nyumba yake Kinyagia but hawakumpata. That's why walibeba electronics zake, vitu kama laptop na masimu. But yeye at that time inasemekana he wasn't inside that house. So anasema amekuwa akijificha mahali but vile aliona akitafutwa akasema wacha ajirepresent kwa law courts Milimani, na ameenda huko akiwa na mamake na sistake, but alipigia mamake akiwa kwa undisclosed location. Mark the word undisclosed location. Ndio akaambia mamake what happened. Yeah. Nakumbuka mamake akisema msiniulie mtoto. Guys, maombi ya Wakenya imesikika. We are very happy at least ameonekana akiwa hai. Hata kama mnasema amekonda, anakaa ni kama ako na stress, anakaa ni kama mtu alifinywa, it's okay. Afadhali juu amepatikana akiwa mzima. That is what we were hoping for. So guys, I wish you all the best, but tuendelee tu na kumwombea. Tuendelee tu na kumwombea guys, kwa sababu saa hii ameenda kuanza kesi na it is not easy. Si mnakumbuka alikuwa amesema by the way, kwa wenye hawajui kwa nini alikuwa ameshikwa, Ndiangui alikuwa ameshikwa kwa sababu yeye ndo alitengeneza timetable ya maandamano, na kwa hiyo timetable wakati ambayo inaisha alikuwa amesema watamalizia Ruto, yaani hanging of Ruto, and I guess that's why DCI were looking yani that's why DCI walikuwa wanamtafuta ya hanging of Ruto. So guys, again nitawakumbusha tafadhali vitu zenye tunaongea kwa mitandao si vitu zenye tunapost kule mitandaoni, kindly I'm urging you. Hiyo kitu unaweza ona kwako ni kidogo, lakini ikihit kwa mtu mwingine itakuwa differently na it will be a big thing. Na mnaona vile sahi kwetu country yetu imeharibika. So guys, tuangalie hizo vitu zote zenye tunapost na tunasema kindly, for the sake of our tomorrow, for the sake of our parents. So guys, bye bye for now.